Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Luis Jose Miquissone, moja kati ya wachezaji hatari sana kwa sasa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ni ngumu sana kuacha kumtaja Luis Jose Miquissone katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama mchezaji ambaye anatazamwa kwa jicho la tatu na timu pinzani pale wanapokutana naye. Sasa stori ambazo zina trend kuhusiana na mchezaji huyu ni kuhusiana na mchezaji huyu kuondoka katika kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili. Ifahamike tulishawahi kushuhudia mchezaji Luis Jose Miquissone katika dirisha kubwa la usajili alishawahi kuhusishwa kujiunga na klabu ya Chaves ya kule katika nchi ya Ureno, ambapo Chaves wao waliweza kupanda dau la bilioni 1. Na kwa upande wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba dau hilo ni dogo sana, na kwa upande wa Simba wao hawauzi wachezaji kwa sababu wanawatumia wachezaji katika mashindano makubwa. Tukiangalia Simba wanashiriki katika klabu bingwa barani Afrika, vile vile Simba wanashiriki mashindano ya ndani, na ukiangalia kwa sasa muhimili wa Simba unabebwa na mchezaji Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama. Sasa unavyoambiwa kwa sasa, baada ya mchezaji huyo kuonyesha balaa zito katika ligi ya mabingwa barani Afrika, tumemshuhudia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa katika kiwango safi katika mechi ya Plateau United na Simba katika mzunguko wa awali, ambapo Simba waliweza kufanikiwa kutinga hatua inayoendelea katika mashindano hayo ya klabu bingwa. Basi mchezaji huyu wa Msumbiji ambaye kila kukicha haachi kutajwa, unavyoambiwa ameweza kuwavutia mabosi wa Pyramids FC. Pyramids FC ni moja kati ya klabu kubwa na ni klabu tajiri barani Afrika. Katika vilabu 10 bora yenyewe wanakamata nafasi ya 6 kwa kuwa na mkwanja mrefu kwa ngazi za vilabu katika bara la Afrika. Timu hiyo tayari wameweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji Luis Jose Miquissone, na tayari wameandaa kitita cha shilingi bilioni 1.5 kuhakikisha kwamba wanamngoa Luis Jose Miquissone katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kumvuta kwao, kwa sababu ukiangalia Pyramids nao wanashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kupata huduma ya mchezaji huyu, na unaona ni mchezaji ambaye huenda akaisaidia Pyramids kufika mbali katika mashindano hayo. Sasa swali linakuja, je, mabosi wa Simba Sports Club wataweza kumzuia mchezaji huyu Luis Jose Miquissone asiondoke katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Na je, mabosi wa Simba wataweza kuikubali ama kuikataa hiyo hofa nono? Yani ukiangalia bilioni 1.5 kwa mchezaji mmoja ni fedha nyingi sana hizo. Ukiangalia ni fedha ambazo huenda wakamuuza mchezaji huyo na kupata wachezaji wengine kama Luis Jose Miquissone. Sasa swali linakuja, je, Simba Sports Club wataweza kumuuza mchezaji huyo? Kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa ni moja kati ya klabu kubwa na inashiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na ukiangalia Luis Jose Miquissone ana perform, anafanya vizuri, ndio maana mabosi wa Pyramids FC wameweza kuvutiwa na mchezaji huyu wa Kisumbiji ambaye amekuwa ni msumbufu sana akiwa uwanjani. Sasa kama wewe ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, ingekuwa wewe ndiyo bosi wa Simba Sports Club ungemuuza mchezaji huyu na kukusanya iko kitita cha shilingi bilioni 1.5, ama ungeendelea kumwacha umtumie katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu ni hazina, yani tukiongelea hazina ni mchezaji ambaye unaweza ukakaa naye na ukadumu naye. Lakini kwa upande wa wachambuzi wa soka tushashuhudia wachambuzi wa soka wakubwa katika nchi ya Tanzania kama Edo Kumwembe. Kuna kipindi Prince Dube alikuwa akihitajika na klabu ya Al Ahly, na Al Ahly wao waliweza kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1, lakini kwa Edo Kumwembe alisema kwamba ingekuwa yeye ndiye bosi wa Azam angemuuza hapo hapo, kwa sababu ukiangalia bilioni 1 ni fedha kubwa na ofa haijirudii mara mbili. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako kama ni mshabiki wa Simba, kwa upande wako Luis Jose Miquissone kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, unapinga ama unakataa? Kwa sababu ukiangalia ni mchezaji mkubwa na ndiye muhimili wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunaonyesha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.